The word, you are against Christ.
Sasa yule anayeitwa mpinga Kristo, usifikiri kwamba ni mtu mmoja hivi kimoja kinyama fulani.
The
Mpinga Kristo ni yeyote anayepinga neno.
Antichrist is he who is against the word.
Amen, amen. Kwa hiyo mpinga neno ndiye mpinga Kristo.
The one who opposes the word is the Antichrist.
Tuko vizuri hivi eh? Amen. Ndio, soma hapo mpendwa.
Yohana mlango wa 6.
Ya Yohana 16 mstari wa 9.
Yohana 16.
16 mstari wa 9.
John 16 verse 9.
Yohana 16 mstari wa 9 nao unasema, kwa habari ya dhambi, kwa sababu
Ndio. Kwa Roho Mtakatifu atakapokuja. Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu atakapokuja, anasema Yesu.
Kwa sababu hawakuniamini mimi.
Kwa habari ya dhambi, huyu ni Yesu anaongea Roho Mtakatifu atakapokuja, mambo matatu atakayofanya Roho Mtakatifu. Eti kwa habari ya dhambi Roho Mtakatifu atakuja kuwa reprove. Kwa sababu nini? Kwa sababu gani?
Hawakuniamini mimi.
Kwa sababu hawakumwamini yeye. Yeye nani? Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini neno la Yesu Kristo, sababu Yesu ni neno lake.
Amen.
Dhambi ni nini? Ni kutomkubali Yesu Kristo kuwa Mungu wa kweli wa pekee.
Amen.
Ona sasa wangapi wako katika dhambi. Usipoamini Yesu Kristo kuwa Mungu wa kweli na wa pekee, uko katika dhambi.
Yes.
Sasa niambie makanisa mangapi yako katika dhambi? Na hapo ndo chanzo cha dhambi. Sasa inakuwaje mtu anaenda kuiba? Kuiba au kufanya uzinzi sio dhambi, ila ni madhihirisho ya dhambi iliyo ndani yako. Dhambi ni kule wewe kutokuamini neno la Mungu ndani yako. Si neno ndo linasema usiibe? Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema usiibe.
See.
Kwa hiyo ili kwamba uibe, inabidi kwanza usiamini hili neno ambalo linasema usiibe. Sasa unapokosa kuliamini hilo neno usiibe, hata kama hujapeleka mkono kuiba, mbele za Mungu tayari wewe ni mwizi. Mnaelewa vizuri eh? Unapoenda kufanya uzinzi, sio ule uzinzi ambao unafanya na mwanamke pale ndo dhambi. Hapana. Dhambi ni pale uliposhindwa kuamini lile neno linalosema usizini. Kwa hiyo dhambi iko moyoni mwako. Semeni amen. Ulipokosa kuamini lile neno, ile mbegu ikakaa ndani yako. Haujazini lakini ila ile mbegu iko wapi? Ndani mwako. Haijatoka pale mbele za Mungu. Hata kama hujalala na mwanamke kwenye kitanda kimoja, tayari wewe ni mzinzi. Kwa hiyo ukifa wewe unaenda kuzimu, na ukiomba Mungu hatosikia maombi yako. Semeni amen. Kwa hiyo shida sio wewe kwenda kunywa pombe. Oh, nimemkuta ndugu anakunywa pombe. Hapana, yule anakunywa pombe ni madhihirisho ya kilicho ndani yake. Kwa hiyo dhambi sio ile kuchukua chupa na kuanza kunywa. Yale ni madhihirisho ya dhambi iliyo ndani yake. Mnaelewa vizuri eh? Kwa sababu dhambi ni nini? Ni kutokuamini Yesu. Dhambi ni nini? Ni kutokutii neno. Amen. Hawa ili kwamba afike kula tunda. Unajua hii imekuwa shida kwa watu wengi. Wengi wanafikiri dhambi ni pale amekunywa pombe, amefanya uzinzi, ameiba, ni mtenda dhambi. Hapana, sio huko. Huko ni mbali sana. Unaweza ukakae na dhambi muda wa miaka 10. Dhambi ya kuiba, unayo muda wa miaka 10 ndani yako na hujawahi kuiba. Kuiba na mkono hivi. Na ikaja kudhihirika baada ya miaka 20. Sasa huu Kristo wa Agano Jipya unadili sana na utu wako wa ndani. Haleluya.
Yaani huu utu wako wa nje udhihirishe utu wako wa ndani. Usivae vizuri nje, kumbe ndani bado unaoza. Ina maana vile utakaa hapa na wewe ni mfanya dhambi. Haleluya. Mnaanza pata picha ya dhambi ni nini, eh? Mnaanza elewa sasa dhambi ni nini. Oh, nimemkuta ndugu anakunywa pombe. Shida ikuanzia hapo ambapo umemkuta. Shida ni kwamba huyo mtu haamini neno. Si neno ndo linasema tulewe tu na Roho Mtakatifu? Neno linatukataza kulewa na pombe, si ni hivyo jamani? Si nyinyi wote mnajua hivyo? Hapa kuna Mkristo mlevi hapa? Haupaswi kuwa Mkristo mlevi. Hata kama wengine wanautetea, wanasema oh, Paulo aliruhusu Timotheo achukue kidogo kwa ajili ya afya, kwa hiyo na mimi nachukua kidogo kwa ajili ya afya. Huo ni uongo. Haleluya. Usichukue hata gilasi moja kwa mwaka. Na zaidi ya hapo, sisi haturuhusu Mkristo kupita hata pembeni ya baa. Pembeni ya baa usipite, wala kuingia wala kwenda kuhubiri ndani ya baa. Sisi haturuhusu hiyo kanisani kwetu, eh? Mimi nitaenda nitakaa tu mle ndani ya baa, nitakuwa nakunywa soda, wao wakunywe pombe. Neno limesema tuwafuate pale walipo. Kwenye baa hapana. Kwa sababu kulikuwa dada mmoja alikuwa anacheza baa, akaokoka. Alipookoka, kumbe alikuwa hajaokoka vizuri vizuri. Akapita karibu ya baa, akasikia mziki unatoka ndani ya baa. Akasema nitaingia mle ndani, nitakunywa tu soda, nitakuwa ninawahubiria. Alipoingia ndani alijikuta ishakuwa kwenye mikono ya vijana hivyo, wanaanza cheza pale. Hakujua aliingiaje. Kuna maeneo mengine ambayo si halali kwa Mkristo kufika. Amen. Usifikiri umeokoka sana kuliko Samsoni. Hapana. Samsoni alikuwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake, si hivyo? Mnafikiri aliishia wapi? Jifunze kukimbia shetani. Ndiyo roho tulio nayo. Kwa nini sisi Wakristo wa wakati mwisho tunaitwa wanatai? Kwa nini tunaitwa eagle? Tunaitwa tai sababu tai kadiri anavyopanda juu zaidi na kadiri anavyoona mbali zaidi. Kwa hiyo kuna mambo unapaswa uone. Ukisema hili nikiliendea litaniingiza shidani pale mbele, hata nikwepe, unakwepa. Unasikia watoto wa baba? Unatazama jambo kwa mbali, nikiendelea kutazama mpira itaniingiza kuwa fani wa Manchester. Hata nitoke, unakwepa. Unaacha kutazama mpira. Unatazama kwa mbali, nikiendelea kuweka television ndani ya nyumba yangu itanifanya nianze kutazama vitu visivyofaa. Wacha nikwepe, unakwepa, unaanza tazama mambo mengine. Haleluya. Kwa hiyo tazama shetani kwa mbali na umkwepe kwa mbali. Usijifanye mimi naweza. Nitaenda ikaa katikati ya wale malaya nitawahubiri, hawawezi kuniweza. Wewe acha hivyo. Roho Mtakatifu anarukaka. Hii nawaambia ndio siri ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hataki uchafu. Ndio tatizo ya Roho Mtakatifu. Usifikiri sababu umepata Roho Mtakatifu maana yake imeisha. Hapana, fanya angalisho. Roho Mtakatifu ukiingiza kauchafu kadogo piu, anatoka, anaenda kaa pale. Siku moja alikuwa ananiambia hapana, Roho Mtakatifu sio ndege. Nikamwambia my friend, usiongee usiyoyajua. Haleluya. Nikamwambia mimi huyo ndege nimemuona mkubwa kama njiwa mweupe, jinsi gani alivyo na jinsi gani amekuja kwangu. Ndiyo Roho Mtakatifu sio kama ndege, lakini anafanana umbile kama lile. Sababu mimi mwenyewe nimemuona mkubwa mnene ndani ya nyumba yangu usiku, ana nguvu za ajabu. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Amen. Zimepita siku, mweupe pe, lakini ni mkubwa kuliko njiwa, ila anafanana kabisa kama vile njiwa, ila ni mkubwa kuliko mkubwa, alafu ana nguvu zimoja kama vile umeme, kitu kama umeme vile. Zikanipata, akaja hapa nikapoteza fahamu. Nikaanza kuongea ongea kitandani, mke wangu sasa ndo alikuwa anasikia. Haleluya. Naongea hiki, naongea kile, naongea kile, naongea hiki, nguvu za kipekee. Sasa mtu mmoja akaanza kuniambia hapana, sio ndege. Nikamwambia my friend, wewe hujaona, mimi nimeona. Kwa hiyo usinisumbue. Endelea tu jinsi ulivyo, na mimi naamini ni roho, sio ndege, lakini ana umbo kama hivyo, sababu nimeona kwa macho yangu. Haleluya. Sasa yule jamaa hatakagi uchafu, ndio tatizo lake. Kwa hiyo ukijifanya wewe kwamba mimi nitaenda, yeye atatoka kwa dakika hii mwenye fyu.
Anakaa pale, usipotubu anaendelea na mwisho wake unabaki bure. Kwa hiyo kitu cha kwanza, jua kuona shetani kwa mbali na unakwepa zako. Amen. Unajua kwamba pale nikienda tutazozana na wale watu. Unakwepa mahali pengine. Semeni amen. Haleluya. Kwa hiyo mmeelewa sasa dhambi ni kitu gani? Si mmeelewa dhambi ni nini eh? Ili kwamba dada yetu Hawa afike hatua ya kula tunda, ilibidi kwanza waondoe neno la Mungu ndani yake. Na ndio kazi aliyofanya nyoka. Kwanza aondoe neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo shetani akishaondoa neno la Mungu ndani yako au akikufanya uwe na mashaka kwenye neno la Mungu, hapo ndo dhambi inaingia. Yawezekana siku ambayo Hawa alikutana na nyoka na siku ambayo Hawa alikula tunda, yawezekana haikuwa siku ile ile. Yawezekana Hawa aliongea na nyoka, Hawa akabaki anajiuliza maswali kuhusu lile neno. Sababu si siku moja moja unaongea na mwanamke na hapo hapo unatembea naye, wakati mwingine inachukua hata mwaka hata miezi. Anabaki anajiuliza, huyu nyoka aliyoniambia yakoje? Eti tuli hili tunda tutakuwa hivi, tutakuwa hivi. Yawezekana alichukua muda, mashaka yakajijenga ndani yake, au mashaka yakaingia, akasema wacha kwanza nijaribu. Na alipojaribu tu dhambi ikadhihirika. Kwa hiyo dhambi haikuanza pale alipokula tunda, dhambi ilianza pale nyoka alipoondoa na kuweka ashakie neno la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo. Sasa unakuja kuomba, unaingia kwenye magoti kuomba Mungu. Moyoni mwako kukoje? Si ndo swali hilo sasa. Moyoni mwako, sio nje. Oh, siweki vipodozi jamani, hilo ni jambo la zamani sana. Watu hawawekaki vipodozi tena, wewe si wa kwanza. Vipodozi tuliviishaga zamani, miaka zaidi ya 20 imepita. Kwa hiyo kutukuweka vipodozi sasa hivi sio issue. Oh, sivae sketi fupi. Jamani, swala la sketi fupi hilo liliishaga zamani miaka. Wanawake wake zetu hawavaki sketi fupi tena, hilo liliisha. Tatizo sio sketi fupi. Oh, siweki hereni, hilo liliisha tangu zamani. Hakuna mwanamke tena anaweka hereni katika makanisa yetu. Kwa hiyo shida sio hereni. Amen. Oh, sisuki, wanawake wetu hawasuki sisi, sababu neno linakataza. Kwa hiyo shida sio kutokusuka, hilo liliisha tangu zamani miaka. Amen, amen. Kulikuwa kondoo mmoja pale kwetu nyumbani, akanipigia simu. Akaniambia, sasa mzee, yani atakuweka bule budogo budogo, bule budogo budogo, nayo ni kosa. Nyinyi huku mnaita twende kilioni eh? Mnahitaji nyinyi wa Tanzania kama twende kilioni mistari budogo budogo hivi. Nikamwambia mama, naweza nikakubembeleze mimi kama mimi, nikuambie kuweka budogo budogo sio dhambi, weka budogo budogo. Amen. Lakini shida ni hii, Mungu anashikilia tu neno lake. Mungu hawezi enda kinyume ya neno lake. Ijalishi mimi nikwambie. Oh, niliona unatokea kwenye maono, hata uone hayo maono, mimi nakuja kukwambia weka vidogo vidogo. Yaangalie tena kwenye neno. Neno linasema usisuke nywele. Basi. Basi. Neno lilitoa mtindo wa kusuka au kutokusuka. Lilisema unaweza ukaweka hivyo vidogo vidogo, usiweke. Neno alikusema hivyo. Lilisema usisuke nywele, full stop, and that is it. Hakuna cha kuongeza, hakuna cha kupunguza, ni hivyo. Sasa wewe kama utasuka, kama utasuka, it's up to you. It's no longer my business. Mimi business yangu ni kusoma nini? Neno. Full stop. Mbinguni utaenda wewe mwenyewe. Kuzimu utaenda wewe mwenyewe. Utaenda na mimi? Mimi nitaulizwa na Mungu, je, ulisoma neno? Sababu nilipoulizwa nikamwambia hivi, dada, unakuja kuniuliza sababu ni mchungaji wako unaniamini, si ndivyo? Akasema ndio baba. Sasa na mimi nina yule ambaye ananiuliza. Sasa kwa mfano nikikuruhusu kwamba ni hivyo vidogo vidogo, Yesu aje kuniuliza nitajibu nini? Akasema si utaambia Yesu kwamba sisi wa Afrika tuna nywele fupi. Mimi nitaambia Yesu hivyo eh?
Kamuuliza mimi nitaambia Yesu hivi. Yeye Yesu aliyekuumba wewe hakujua kama uko Muafrika. Yesu anakuja huko Muafrika. Ah, basi naona nitaweka dawa ili ziwe ndefu. Nikamwambia hapana kuweka dawa. Sababu hakuna kitu kibaya kama kukata nywele za mwanamke. Biblia inasema ni aibu. Kwa hiyo ukiweka dawa itatoa nywele. Wewe baki na nywele zako hivyo natural, full stop. Haleluya. Dada akaona kama ni mzigo mzito. Sasa mchungaji, nitafanyaje? Mbona zikomai? Mbona zinatoka toka? Mbona? Nikamwambia zitoke, zisikomae, zigeuke rangi, zikuwe kama majani, zikuwe kama nini, mimi sijali. Ninachojali tu ni neno la Yesu Kristo ambalo linasema mwanamke asisuke. Amen. Na Bwana atakaponiuliza ataniulizia hapa. Basi hivi kila mtu yuko kwenye zamu yake. Jamani, injili ya kubembeleza watu sisi kwetu hakuna. Yaani saulika kabisa kwamba tutafika hapa. Nasema unaona dada, kulingana na hali ya kisasa na mimi kama mchungaji wako, kwa mamlaka niliyopewa na Roho Mtakatifu, nimeruhusu unaweza ukaibe, lakini usiibe zaidi ya $50. Kweli? Hapana, we can't do that. We have to tell you the truth. Amen. Aidha ukubali, aidha usikubali, lakini tutakwambia kweli kama jinsi ilivyo. Mungu mwenyewe, mimi binafsi naizungumza na nyinyi, alikuja mimi akanishuhudia hivi. Chochote kilicho kinyume ya neno, unisikilize vizuri hapo Na pia iko katika maandiko. Chochote kilicho kinyume ya neno ukikihubiri utapata adhabu. Ukikifundisha utapata adhabu. Simama kwenye hiyo uzi, sababu ilikuwa kama uuzi. Si unaona hizi uzi ambazo wamama wanatumia kwa kushona? Ya ilikuwa kama uuzi hivi. Alafu ule uzi ni mwembamba sana. Kwa hiyo sasa inabidi kutembea kwenye ule uuzi tu. Hupashi kuweka mguu pembeni, ni pale tu. Aidha watu wapende au watu wasipende, walio wangu watasikia. Amen. Na sisi tunaamini hiki. Katika kila kanisa kuna aina tatu za waamini. Aina tatu za waamini. Katika kila kanisa kuna wasioamini ambao wanakuja kanisani kabisa lakini hajawahi kuamini. Yeye kazi yake ni kuona tu makosa ya wengine, kazi yake ni kuongea mabaya ya mchungaji, kazi yake hata kwenye mitandao ni kucomment tu mambo mabaya, kazi yake ni vitu vibaya vibaya tu. Yeye hajawahi kuona uzuri ndani ya mtu. Wasioamini wako hivyo. Kazi yao ni kuleta fujo kanisani. Aina ya pili, kuko waamini nusu ambao tunaita wanafiki. Wao waka wanajitahidi waonekane kama Wakristo, lakini mwisho wake hawawezi. Na aina ya tatu ndio waaminio. Sasa hawa waaminio daima ni wadogo, ni wachache sana. Sana tena sana. Na katika kanisa la Yesu mwenyewe, Yesu Kristo mchungaji, walikuwepo watu hao hao. Hizo hizo aina tatu. Amen. Na hawa watu hizi aina tatu wanatenganishwa na neno. Si mnakumbuka Yesu alipoingiza neno? Msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu. 70 na ikaenda. Wale walipoenda ile 70 na kukabaki 12. Haleluya. Kumbe katika ile 12 bado kuko mnafiki ambaye anaitwa ndugu yetu Yuda Iskarioti. Lakini na yeye anang'ang'ana pale. Ukiona Yuda kwa nje hutafikiri kama ni mnafiki. Kumbe ndani anaona Yesu kwake ni biashara. Huyu mzee mtamuuza, nitapata hela nyingi sana. Tapiga hela hapa huyu mzee. Na hivi gisi yeye mwenyewe watu wakija kwake anawaangusha, anaponya viwete nini, hata ni kule hela hawataweza kumshika. Hizi ndo zilikuwa hesabu za Yuda Iskarioti, kwamba hata nikila hela huyu nakula hela tu. Hii ni biashara vizuri sana. Mimi napiga hela, wakija kwake atasema whoop, na wote wanaanguka na mimi nakula hela. Kumbe anatimiza maandiko bila yeye kujua. Huyo ndo mnafiki. Haleluya. Yuda Iskarioti naye akaondoka, ndo wakabaki wale 11. Sasa kama katika kanisa la Yesu walikuwa sembuse hili la Silas, lazima watakuwepo. Amen. Na tunapohubiri hatuhubiri wasioamini, sababu wasioamini waga wasikii neno la Bwana. Tunapohubiri hatuhubiri waamini nusu, sababu waamini nusu waga wasikii neno. Tunapohubiri tunahubiri wateule wa Yesu Kristo. Haleluya.
Ni hiyo mbegu peke yake iliyo na uwezo wa kusikia neno na iliyo na uwezo wa kutembea kulingana na neno peke yake, wateule wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ndio hiyo, kutokuamini nini? Neno. Tangu leo sasa, weka akilini mwako, dhambi ni kutokuamini neno. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Sasa jiangalie wewe katika maisha yako. Je, unaamini neno? Sababu hakuna mtu atakayejua isipokuwa wewe na Mungu na shetani peke yake. Na hili neno lazima uamini lote. Ndio kuna shida ya neno hapo. Neno ukiondoa nukta moja tu unaharibu yote. Ona kwa dada yetu Hawa, usile akala, akaharibu yote. Sasa hivi wewe dada, wewe ndugu uliye hapo, unaamini neno lote kweli? Si unaona shida ya kwanza hiyo? Si unaona matatizo ya kwanza hayo? Unaona jinsi watu walivyo katika dhambi bila wao kujua? Ndio kitu cha kwanza kinafanya maombi yako yasijibiwe. Amen. Haraka haraka sasa, dawa ya dhambi ni nini? Dawa ya dhambi, Methali 28:13. Uko hapo mpendwa? Okay. Methali 28:13. Haraka haraka, mimi saa zangu zimebaki chache.
Mithali 28.
28:13.
Mithali 28:13.
Ndio.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Dawa ya dhambi ni kuziungama na kufanya nini? Kuziacha. Dawa ya dhambi ni kuziungama na kuziacha. Sio unaziungama alafu huziachi. Ungama dhambi, acha dhambi. Sababu ukiungama dhambi na unaacha dhambi, hapo unapata rehema. Haraka haraka tu niwaambie tofauti kati ya rehema na neema. Haleluya. Rehema na neema ni mambo mawili tofauti. Na Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Sasa rehema ni nini? Rehema ni mfano uliiba. Ulipoiba ukaenda kotini. Kotini kwa ajili ya kuiba unastahili kufungwa miaka 10. Ndo adhabu ya wewe kuiba. Ufungwe miaka mingapi? 10. Sasa anakuja mtu mwingine anasema huyu msimpe hiyo adhabu ya miaka 10. Wanakuondolea adhabu ya miaka 10 ambayo ulikuwa unastahili kulingana na kosa ulilolifanya. Kile kitendo cha wewe kuepushwa na adhabu ya kosa ulilolifanya ndo inaitwa rehema, mercy kwa lugha ya Kiingereza. Na neema sasa ni nini? Neema ni kupewa kitu ambacho ulikuwa ustahili, zawadi unaipewa ambayo ulikuwa huistahili. Amen, amen. Unapewa hiyo tu kwa kupendelewa kidogo, unapewa hiyo, ndo neema. Kwa mfano Mungu ametupa wokovu, hiyo ndo neema. Lakini ile Mungu kutuepushia na adhabu tuliyokuwa tunastahili ndo rehema. Sasa unapotubu dhambi na kuiacha unapata rehema. Ina maana unaondolewa ile adhabu uliyokuwa unastahili wewe. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwa hiyo hiyo ndo dhambi. Haraka haraka niingie la pili hapa. Uovu ni nini? Haleluya. Uovu ni kumkosea Mungu kwa makusudi. Yaani wewe mwenyewe unakaa na unapanga kufanya yako unayoyajua kabisa kwamba haya ni kinyume cha neno la Mungu, lakini unayafanya kwa makusudi yako. Unakusudia wewe kama wewe unafanya jambo na akili zako zote timamu, unaenda kuua mtu. Huo ni uovu ambayo ni mbaya sana. Haleluya. Na transgression ni nini? Sijui ni haya ni makosa. Ni jambo ambalo unafanya unajua ni mbaya kwa hiari lako, lakini zaidi ya wewe kulifanya inageuka ni tabia yako ya kila siku.
Inabaki kwako ni jambo la kurudilia rudilia kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Hiyo ndio inaitwa sasa kosa. Haleluya. Kwa haraka haraka, jinsi ya kuondoa dhambi ni hii. Hatua ya kwanza hiyo. Jinsi ya kuondoa dhambi kwanza nilisema ni kutubu. Sasa ili kwamba uondoe dhambi na uje utubu na usamehewe na Mungu, Mungu alitoa protocol, utaratibu wake. Utaratibu wa kwanza wa Mungu ni huu. Ndugu, simama kidogo. Fungua Mathayo 18:15. Mtu anapokukosea, ndugu anapofanya kosa kwako, anakukosea, Biblia haisemi wewe uliyekosewa usubiri aliyekukosea aje akuone. Hapana. Biblia inasema wewe ambaye unajua walikukosea, unapaswa uende kwa yule aliyekukosea. Soma, soma, soma hapo ndugu, soma.
Mathayo 18 mstari wa 15.
Ndiyo.
Na ndugu yako akikukosa,
Na ndugu yako akikukosa, simamia hapo.
enenda ukamuonye.
Wewe ndo utaenda, wewe uliyekosewa. Sasa shida iliyopo ni hii, sisi tunapokosewa unasubiri yule aliyekukosea aje akuone, na hapo ndo tumeharibu utaratibu. Sasa unakaa na hilo jambo mwaka, miezi miwili, unasema nasubiri aje anione. Mimi siwezi kwenda kumuona, ataona kama vile mimi sistahili. Yeye inabidi aje, yeye ndio aliyenikosea, aje anione mimi yeye. Maandiko hayasemi hivyo dada. Haleluya. Ina maana yule aliyekutukana ni wewe ndio utaenda umuone wewe. Amen.
Amen.
Wewe ndio unapaswa usimame mahali ulipo uende, sio yeye aje. Ndugu, rudilia tena, rudilia tena hapo.
Na ndugu yako akikukosa,
Eti ndugu yako akikukosa, enenda ukamuone.
enenda ukamuonye.
Yani wewe ndio utaenda ukumuonya ndugu yako wewe. Sasa jiulize, wangapi tumeenda kuona waliotukosea? Hakuna. Kila mtu anasubiri waliomkosea waje wamuone yeye. Si kuna watu ambao wamekukosea? Je, ushaenda kwao? Unaona gisi unabaki na dhambi? Kwa hiyo dhambi karibia zote bado uko nazo. Lakini unakuja unaonekana kama mtakatifu, kumbe bado unajaa na zote. Na Mungu, nikwambie kwa taarifa yako, anasamea dhambi kwa utaratibu wake. Amen. Sasa baada ya wewe kwenda kuona wale waliokukosea, utaratibu wa pili sasa, Mathayo 6. Fungua Mathayo 6. Ukristo sio kazi ndogo. Ukristo inaomba kabisa kupambana.
Mathayo 6.
Mathayo 6:15.
Mathayo 6 mstari wa 15. Bali msiposamehe watu makosa yao.
Sikiliza sasa hapo. Wewe unaenda kumuona, alafu tena unamsamehe aliyekukosa bila yeye kukuomba msamaha. Sikiliza sasa utakatifu jinsi ulivyo mzito hapo. Oh, mimi ni mtakatifu. Mtakatifu? Haleluya.
Amen.
Hajaja kwako kwanza, hajaja kukuona. Yuko kwake nyumbani. Alikutusi wewe, alikutusi wewe, alikupiga, aliua mtoto wako, alikutendea mabaya. Neno alisemi yeye aje akuone wewe. Neno linasema wewe uende. Amen. Baada ya wewe kwenda unamsamea. Du, ngumu hiyo eh? Sasa ona wale waliokukosea dada. Ndugu, wakumbuka wale waliokukosea. Sababu tulisema usipoondoa dhambi, Mungu asikie maombi yako. Si ndio hivyo eh? Sasa na hii ndio njia ya kuondoa dhambi. Uende kwake wewe uliyekosewa, uende kwa aliyekukosea. Kwa nini mapepo mengi yanapata milango ndani ya maisha ya wanadamu? Ni kupitia dhambi. Amen. Na ndio maana Mungu alitusema mbele ya kuombea mtu, hakikisha kwanza unajua chimbuko la magonjwa yake. Usiwe haraka tu, oh, pepo ndoka. Unajua hiyo pepo iliingiaje? Sababu kuna hata wengine wana magonjwa ambayo ni laana wamezipata kutokana na makosa yao. Kuna wengine wana magonjwa ni Mungu aliyaweka juu yao. Kuna mtu wa Mungu mmoja alipata matatizo hivyo. Alikwenda kuanza kuombea magonjwa ambayo Mungu aliweka ndani ya huyo mtu. Bwana we, hajabebana na Mungu. Mimi nimeweka, wewe unatoa, wewe kama nani? Shida. Mapepo.
Yanapata nafasi katika maisha yetu kupitia dhambi. Kwa hiyo kikubwa hapa sio kwanza kuondoa mapepo, ni kuondoa kwanza dhambi. Sababu la sivyo utakuwa unaanguka anguka kila siku kwenye kila ibada. Mwingine mhubiri atakuja tena utaanguka. Mwingine atakuja tena utaanguka. Kwa nini unaanguka anguka? Ni kwa sababu ndani yako kuna dhambi. Kwa hiyo tatizo sio hilo pepo. Hilo pepo lina haki ya kukaa hapo. Hivi mnaelewa? Sasa tatizo liko wapi? Mtu mhubiri anapokuja anakuta mtu yuko pale. Sawa? Asi yetu mikutano ya nje ya hadharani. Watu wa mapepo wanakuja. Karibia kila mkutano. Karibia kila mkutano. Tulikuwa na mkutano Malawi. Karibia kanisa nzima watu wote wana mapepo. Yaani karibia kanisa nzima. Eh bana, mnaruka live. Mama we. Amen. Sasa nikamwambia mwenzangu hivi, hapa hakuna kuomba. Amen. Hapa ni toba. Sio kufukuza mapepo hapa. Hapa ni nini? Toba. Sababu ili pepo ipate makao ndani ya huyu mtu, kuna dhambi mahali fulani. Ni lazima. Kibaya zaidi inaweza ikawe dhambi aliyofanya baba yako au babu yako na baba yako, na ikaje kupata madhara kwako. Ndio maana tunaambia wazazi, ishini neno. Mnapoishi neno nyinyi wazazi, si kwa faida yenu tu, ni kwa faida pia ya watoto wenu. Ni kwa faida pia ya familia zenu. Haleluya. Sasa tumwambie anafika, ale pepo ondoka, pepo ondoka, pepo inaondoka. Kumbe bado ndani yako kuna nini? Dhambi. Ile pepo ikirudi, hali yako itakuwa mbaya zaidi kuliko kisi tulivyokukuta. Sababu ile pepo haitarudi peke yake, itarudi na zingine pepo saba mbaya kuliko yeye. Unaona sasa ubaya wa kukimbilia kila mkutano ambako wanaombea mapepo? Unaona mkutano tu unaenda, wewe ndo tatizo kwanza. Sababu shetani kama shetani hana nguvu juu ya Mkristo, haiwezekani. Haiwezekani. Mkristo umeokoka, umejawa na Roho Mtakatifu, ugeuke tena nyumba ya mapepo? Hapana. Ina maana kuna dhambi mahali fulani. Sasa lazima kwanza hiyo dhambi itoke. Ulitusi baba yako mzazi, wewe una tatizo, uligombana na mama yako, na maandiko yanasema heshimu baba na mama yako, ila wewe huheshimu wazazi, unawaona wote ni wachawi. Kuna mtu mmoja hivi, mimi mchungaji, baba yangu ni mchawi kabisa, mama ni mchawi, siwataki. Nikamwambia sasa utafanyaje? Kwani Biblia ilisemaje? Kama baba ni mchawi, mama ni mchawi, sio baba yako, sio mama yako, ndo huyo huyo ndo baba yako. Kuna andiko ambalo linakataa baba mchawi sio baba yako, na wewe utaitwa mchawi kesho na watoto wako. Amen. Nikamwambia huyo ndio baba yako, umheshimu kwanza. Wewe umeshajua ni mchawi? Hey, mheshimu sasa. Usipomheshimu baba yako, hata uje unipigie magoti mimi, haitakufaidia. Heshimu kwanza baba yako na uchawi wake wote umheshimu. Sasa Wakristo ambao tumejenga sisi kwa hali ya utakatifu, yani ni kuona wengine wote wako makosani, yeye ndio yuko sahihi. Na ni hapo sasa wewe uko makosani. Ukristo hauwezi kukufanya kudharau wengine wote, hapana. Amen. Na hiyo ni karibia makanisa yetu yote. Bora kidogo huko. Huko kwetu Kongo, makanisa ya utakatifu. We hawezi kwenda kuhubiri hata kwenye madhehebu. Yaani haiwezekani. Yaani anaonekana kwenye uchafu tu. Hawezi kanyaga hata hapo kukanyaga. Hey. Kwanza hata kusalimiana na waumini wa kule ni vigumu sana. Unaona ni bure tu, uchafu ovyo sana. Huwezi pita hata karibu. Yaani hata akisema yuko Mkristo kwako, you can't believe him. Mwambie no, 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 you are not a Christian my friend. You are not, you are not. Mpaka uje kwetu. Haleluya. Sasa hiyo zana ambayo tumeshajenga, ndugu zangu, Yesu hakuwa hivyo. Yesu alipenda hata wafanya dhambi. Wewe umekuwa mtakatifu kuzidi Yesu. Umekuwa mtakatifu kuzidi Petro, kuzidi Yakobo, kuzidi Yesu mwenyewe. Sasa hiyo chuki hiyo ndio kwenye shetani ametupata.
Ingilia hapo pap, kuona wengine wote mapepo ovyo, shetani, sisi tu. Sasa wakati unajiona sisi tu, na wewe umeanguka. Amen. Wakati unajiona wewe tu hapo hivyo, na wewe tayari umeshaanguka. Sasa unabaki unajitapatapa, sisi tu, sisi tu, hatuweki vipodozi, tunavaa hivi, tunatembea hivi, sisi tu, wengine wote wataenda kuzimu, sisi tu ndio tutaenda mbinguni. Ambaye haamini kama mimi ataenda kuzimu, wengine wote wataenda kuzimu. Kwani mbinguni ni kwa mjomba wako? Mungu akitaka kupeleka mtu mbinguni, hata mlevi wa leo anaweza mpeleka. Mungu anafanya mambo anavyotaka yeye kama yeye. Mungu. Ye Mungu ni Mungu, sio baba yako mdogo. Amen. Anajiamulia yeye akitaka kufanya yeye anataka. Haleluya. Jifunze kuheshimu wengine. Jifunze kupenda wengine. Amen. Tuondoe ile dhana ya kiburi ambayo tumeshajijengea sisi. Na unajua sasa mwisho wake imekuwa nini sasa? Makanisa yetu yamekuwa makanisa ya kwanza mizozo. Yamekuwa makanisa ya kwanza kusengenyana. Yamekuwa makanisa ya kwanza kusemana semana. Makanisa yetu yamekuwa makanisa ya kwanza wachawi. Ndio cha ajabu sasa. Wachawi wanajaa. Nasikia mchungaji eh? Wanajaa na bila kujua. Na wanavaa vilemba, na wanavaa sketi ndefu. Na wanatembea mule mule kanisani. Hivi tu. Hey. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Kumbe ni mchawi. Anakula nyama za watu usiku. Anakunywa damu za watu usiku. Lakini akishavaa hivyo kama gisi umevaa, tutajua kweli ni mchawi. Sisi tunaona huyo ni Mkristo. Wengi ni wachawi. Na wako makanisani. Na wanatembea humo humo. Na utawajua. Na wengine wamepenyeza mpaka kuanza kuwa watumishi. Wachawi. Katika hii makanisa yetu mpaka kuwa wahubiri wachawi. Amen. Shetani ameshapenyeza. Tayari ameshaingia. Ila kazi ni kwako wewe kupambana. Haleluya. Usisubae subae tu sababu ya kilemba, uweke vipodozi, una sketi ndefu. Hapana. Kesha. Haleluya. Semeni amen. Lazima ukeshe dada, ukeshe ndugu. Hali ni ngumu, Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa. Amen. Ndio maana usikae unasikiliza nani anasema nini, unamfahamu huyo? Mtu yeyote akikwambia jambo lolote lililo kinyume ya neno, achana naye. Akianza kukuletea maelezo yake, unaona hii ilikuwa ya Paulo. Paulo alikuwa anaambia wale wanawake wa kule Korinto nyakati zile, kwa sababu wewe ulikuwa na Paulo siku zile. Wewe ni mjomba wake na Paulo, au Paulo ni mtoto wa babako mdogo? Tunajua hili ni neno la Mungu, full stop. Amen. Na tunapaswa kuliishi kama jinsi lilivyo. Mtu mmoja akaanza kuniambia, unajua hapa Paulo alidanganya. Tulikuwa tunaongea na mtu mmoja kuhusu ubatizo. Unajua hapa Paulo hakuheshimu aliyoyasema Yesu. Yesu alisema hivi, Paulo akafanya hivi. Nikamuuliza, kati ya wewe na Paulo nani ana Roho Mtakatifu? Wewe una Roho Mtakatifu kuliko Paulo? Akasema hapana, Paulo ananizidi Roho Mtakatifu. Sasa nikamuuliza, Roho Mtakatifu anaweza danganya? Akasema hapana, hawezi danganya. Sasa kama neno limeandikwa na linathibitishwa na Roho Mtakatifu, wewe ni nani kuja kulipinga hapa kwenu mwaka huu? Kwa mamlaka gani unapinga neno wewe? Amen. Neno likiandikwa, ndugu, simamia hapo. Haleluya. Kwa hiyo kinachofuatia hapo ni wewe kusamea. Endelea mpendwa, nataka maliza lisaa langu. Pastor anacheka. Hapo ananiambia umeshakula lisaa lako.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Mkisamea watu makosa yao, simama tu sikae. Mkisamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atafanya nini?
Atawasamehe ninyi.
Yaani kama hujasamea waliokukosea, Mungu hawezi kukusamea. Unaona shida iliyopo eh? Sasa umeshasamea waliokukosea wewe, wale waliokutukana. Kutukanwa? Nyinyi hamjatukanwa, uliza sisi. Sisi tumetukanwa matusi yote. Mchungaji, wewe uwaga utukanwe eh? Pastor, wewe sasa ndo mwisho. Sababu yeye ametukanwa matusi yote. Hakuna watu wanatukanwa kama sisi. Wewe unatukanwa tu na wale majirani zako pale nyumbani tu.
Ndio wanakutukana tukana, ona umezeeka, umezeeka, umekuwa kama mzee. Hayo makanisa yenu yanawazeesha mapema. Ndio matusi wanakutukana hayo tu. Kama wanavyotukana wengine wanawake wetu wote. Nyinyi mko wanawake wa mfumo wa kidume. Hayo makanisa yenu ya kilokole hayo yanafanya muonekane wazee. Wewe unaishia kwa hayo. Sisi tunatukanwa ya kuzidi hayo. Tena tunatukanwa na dunia mzima. Wewe unatukanwa tu Tanzania. Na hawa wengine wanaotuangalia kwenye mitandao wanatutukana. Nawaambia kweli hivi. Anakupigia simu ni moja tu ya kukutukana. Mwingine anaandika mambo tu ya kukutukana tu. Humjui, hujui baba yake, hujui mama yake, hujamuonaga, anakutukana tu. Haleluya. Lakini neno linasema umsamehe. Sababu wewe usipomsamea Mungu na yeye hata kusamea makosa yako. Endelea ndugu.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Msipowasamea watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe
wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamea.
ninyi makosa yenu.
Hatawasamea nyinyi makosa yenu. Unaona shida iliyopo? Ndugu, nenda haraka katika Marko 11. Marko 11, Marko 11, 25 hadi 26.
Marko 11 mstari wa 25 hadi 26.
Ndiyo.
Nanyi kila msimamapo na kusali,
Sasa kila msimamapo na kusali, kwanza ni kusamea.
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Mnasikia cha kwanza eh? Kufanya nini?
Kusamehe.
Tunapoanza kuomba hapa, cha kwanza ni nini?
Kusamehe.
Kwanza sameheni. Ukiwa na neno juu ya mtu, kwanza umsamehe. Samea yule aliyekutukana, samea yule aliyekutendea mabaya. Usiweke chuki rohoni. Ukiweka chuki ndani ya roho, Roho Mtakatifu ataondoka. Mungu hawezi kaa mahali penye kuwa chuki. Ondoa chuki za kikabila, chuki za Kimasai, chuki sijui za Wakuria, chuki, ondoa hizo. Amen.
Amen.
Lazima ukubali kwanza kusamea waliokukosea. Endelea ndugu.
Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe
Unaposamea waliokukosea, Baba yenu aliye mbinguni na yeye anafanya nini? Anawasamea. Kwa hiyo ili kwamba usamewe na Mungu, kwanza ujue kusamea wengine. Sasa shida ambayo tunayo katika makanisa yetu ya utakatifu, hawajui kusamea wengine, wanajua tu kuona makosa ya wengine. Unaona tatizo tulilonalo? Lakini wanawake wetu wako vizuri, wakisimama hivi, unaona sura ya Ukristo. Wanapotembea hivi, unaona sura ya Ukristo. Lakini ndani ya mioyo yenu dada zetu mmeoza. Wengine hamsemezani hata hapa hapa kanisani. Yule hawezi salimu yule, yule hawezi tembea na yule, lakini mnajiita wote watakatifu. Hapana, huo sio utakatifu, ni utakafujo. Amen. Sababu huwezi kuwa mtakatifu kwa namna hiyo. Hakuna kitu kama hicho. Utakatifu sio kwa sababu umevaa hivyo. Utakatifu tulisoma siku ile unaanzia ndani. Haleluya. Sasa tusipowasukua hivi na haya maji ya moto, msitarajie kwetu injili ya utaenda Ulaya, naona Bwana akifungua milango, unabarikiwa na dola 1000. Hey, hiyo hapa hapana. Haleluya. Hiyo hapa hapana. Hii hapa ni hacha dhambi. Hapa ni hacha nini? Hapa hatuja hapa kukuhubiri ili uwe bilionea. Hapa tunakuja kukuhubiri ili uende mbinguni. Tuna kitu ambacho tunalenga ni kwenda mbinguni. Haleluya. Sasa huko nje ndio injili ambayo imeoza. Utakwenda Ulaya, utakwenda wapi? Hapa sio hivyo. Hapa tunasukua moyo wako, tunatengeneza moyo wako. Na daima moyo unapotengenezwa inaweza ikakuume, lakini hata hivyo tutasukua tena, tutasirita tena, na damu ya Yesu Kristo tunaipitisha hapo kwenye hicho kidonda. Unasikia inauma, lakini tena tunapitisha. Amen. Yaani kiasi mpaka unasikia nitaenda kuzimu, unaona kama sitaweza. Hapo sasa ndo unaanza ingia. Haleluya. Hapo sasa ndo unaanza ingia vizuri, alafu ubadili maisha yako. Sasa muda wangu umeenda. Hiyo ndio taratibu ya kuondoa nini? Dhambi. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza linalofanya maombi yetu yasijibiwe ni dhambi.
Na nikawaonyesha dhambi ni nini, nikaonyesha tofauti kati ya dhambi, ovu na kosa, na baadaye nikaonyesha jinsi gani ya kuondoa hiyo dhambi. Sasa jambo la pili, nitakuwa saa mfupi, linalofanya maombi yetu yasijibiwe. Nilisema ni mambo matatu. Jambo la pili. Pastor. Pastor fikiri ni mtu mzuri sana huyo. Jambo la pili ni katika Yakobo 4:3. Yakobo 4:3 ni kwamba, sitasoma, saa zangu zimeisha. Hatujibiwi maombi yetu kwa sababu tunaomba vibaya. Wengi wanaomba vibaya. Kuomba vibaya ni nini? Kuomba vibaya ni kuomba ili kuridhisha tamaa zako za mwili. Unaomba upate gari, sababu gani? Wakuone tu Dar es Salaam na wewe unatembelea V8. Wakuone tu pale kwenu na wewe unatembelea Hummer. Unatembelea Range Rover. Sasa hayo maombi Mungu hawezi yasikia. Mungu unapomuomba usimuombe kwa ajili ya kuridhisha tamaa zako au haja zako za mwili. Lakini Mungu unapomuomba umuombe kulingana na mapenzi yake. Sababu kila wakati unapoomba Mungu kinyume ya mapenzi yake utapata adhabu. Ndivyo alivyofanya nani? Nabii Balaamu. Balaamu alikuja kuwa nabii wa uongo baada ya kutembea na kuanza kuomba kinyume ya mapenzi ya Mungu. Lakini Balaki alipotuma watu kwenda kuita Balaamu, Balaki alituma watu waite Balaamu sababu alijua Balaamu ni nabii wa kweli. Lakini kwa sababu Balaamu hakutembea kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anamkataza, huwezi enda laani Israeli ambao nimebariki. Lakini Balaamu anang'ang'ana tu kwenda sababu Balaki amemwahidia fedha. Akageuka kuwa nabii mbaya, nabii wa uongo, nabii muovu katika maandiko. Lakini hata hivyo alikuwa anazungumza na Mungu. Kwa hiyo kuomba vibaya ni kuomba ili kuridhisha haja ya moyo wako. Unapoomba Mungu, soma katika Wafalme wa Pili 20:1-16, utaona jinsi gani Mfalme Ezekiel aliomba Mungu. Aliomba Mungu huku akionyesha Mungu mema aliyomtendea. Na pale pale Nabii Isaya akarudi tena na Mungu akamwongezea miaka 15. Kwa hiyo kuomba Mungu utazame hapo, je, uko katika mapenzi makamilifu ya Mungu? Usiridhishe tamaa zako tu, lakini utembee katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Hilo ndilo jambo la pili ambalo linafanya maombi yetu yasijibiwe. Na jambo la tatu na la mwisho linalofanya maombi yetu yasijibiwe ni kutojua kung'ang'ania katika maombi. Yesu ametufundisha katika Waebrania 10:36, Waefeso 6:18 na Mathayo 15:21 na kuendelea, kwamba inapaswa tujue kung'ang'ania katika kuomba Mungu. Hata kama Mungu asipojibu leo, omba tena. Hata asipojibu kesho, omba tena. Yesu akatupa, Biblia ikatupa mfano wa yule mwanamke aliyekuwa na mtoto wake kichaa. Yesu mpaka anamwambia si halali chakula cha watoto kuwapa mbwa. Lakini yule mama aling'ang'ana. Sababu yule mama aling'ang'ana, mwisho wake mtoto wake alipona na yale mapepo. Haleluya. Kwa hiyo hata kama umeomba leo haukusikia chochote, omba tena. Haleluya. Usikate tamaa. Wewe hakikisha tu ndani yako hakuna dhambi, hakikisha tu hauombi vibaya, ng'ang'ana sasa. Ila usiendelee kung'ang'ana na ndani yako mna dhambi. Yaani unang'ang'ania bure. Usiendelee kung'ang'ana na unaomba kwa kuridhisha mahitaji yako. Yaani unang'ang'ana bure. Ng'ang'ana ukijua hauna dhambi, ukijua hauombi kuridhisha mahitaji yako, basi ng'ang'ana katika maombi. Haleluya. Hata kama hautetemeki, wewe omba tu. Hata kama usikie kama nywele zinakokota, wewe omba tu. Hata kama usikie mafuta, omba tu. Utakapoendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, Mungu atakujibu. Mungu ametupa mfano kwa mtoto mchanga. Nina mtoto wangu mchanga yule pale. Akitaka maji ya kunywa, anang'ang'ana. Analia mpaka mumpe maji. Ataanza lia hapo, unambembeleza hatosikia, unampiga fimbo ndo anaongeza kulia. Anahitaji kila anachokitaka. Ukimpa maji tu pa, kulia inaisha. Anakunywa. Akihitaji kitu kingine tena anaanza kulia. Na Mungu naye anataka tuwe hivyo. Haleluya. Tujue kung'ang'ana kwa ajili ya Yesu. Wewe ng'ang'ania yeye tu. Endelea kuomba tu, endelea kumsumbua tu, na Bwana atakujibu. Amen. Basi Bwana abariki hayo machache katika jina la Yesu. Amen. Ndio.
Karibu mchungaji.